Ni wakati mwafaka kama Wakenya tukaweze kufanya majadiliano mazuri, tukatafute mbinu nzuri, tukaongee, tukachambue kila kiongozi. Tusiangalie tu hizi pressure ama kila moja kila ambacho wana advocate, lakini tuangalie, je, ni nani ambaye ile ambayo anaongea, ile ambayo inatoka kwa mdomo wake inafanana na kile kitu ambacho anaweza kukifanya. Kuna wengine wana maneno mazuri ambayo tuliwasikia hata ule uchaguzi uliopita, lakini tukiangalia matendo yao ni tofauti. Lakini tuna nafasi ambayo inakuja. Mambo ya kwamba umwambie mtu si one term, one term. One term, hata yeye anajua kwamba anaenda one term ndio atafute term nyingine. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba umejipangaje unaposema aende one term. Na hatutaki kwamba ujipange kwa sababu ya kwamba unategemea kuna vita ama kuna kitu chochote. Tunahitaji kwamba tukaweze kuongea, tukaweze kujadiliana katika njia ambayo ni ya heshima, tukaweze kuongea na tukatambue kila mmoja, maana hata rais ambaye yuko pale, iwe hatumpendi, iwe tunasikia kwamba ametufinya, lakini ni rais kwa miaka 5. Hiyo ndio katiba yetu ambayo inasema hivyo, na ni lazima iheshimike. Hata mimi ningekuwa rais, iwe sikutendei hivi haki, lakini unipe miaka yangu 5 na tuheshimiane. So tunaomba kwamba ujio wa vyama, hata kama kuna chama chochote kinataka kuja katika gatuzi, katika taifa letu la Kenya, kije kikiwa na malengo ya kuunganisha Wakenya, kiwe na malengo ya kubadilishia maisha na kuadvocate kwa mambo mazuri ama masuala mazuri ya kuhusu Wakenya.
Demokrasia ya Kenya imegrow kwa sababu Kenya sahii tuko na vyama karibia 103 ambacho DCP ndio latest kilirejistiwa February 2025. Sasa mi naona kimaoni yangu demokrasia ya Kenya imepanuka, na chama pia kama kimeundwa, tunaomba hichi chama cha DCP kiwe cha maendeleo, kisiwe chama kama kile cha UDA kilifomiwa na baada ya miaka 5, kabla miaka 5 kuisha, mwenye chama wamefurukushana. Sasa hata hao wenye wanakuja kuform vyama kama hizi DCP, wakati wakina Daktari Fred Matiang'i watakuja, mimi maoni yangu ninaona ye pia akuje na chama chake, ili wakati watakuwa mambo yanavurugana, isiwe anaachiliwa kama Mheshimiwa Rigathi venye alitoka UDA na hata hakuwa na chama.